Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Tufanye nini basi? Ndugu zangu, kwa muonekano wa rangi ya pinki ama rangi ya waridi katika adhimisho la ibada ya misa takatifu kwa Dominika ya tatu ya Majilio ni ishara ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, na ndiyo maana Dominika hii inaitwa Dominika ya furaha. Na sisi tunafurahia upendo wa Mwenyezi Mungu unaomleta Kristo kwetu sisi. Hivyo niwaombe kwa pamoja tumshangilie Mwenyezi Mungu na tuonyeshe furaha ya Dominika ya leo. Ndugu zangu, tuna sababu ya kuwa na furaha kwa sababu hatustahili kutokana na hali yetu ya udhaifu kibinadamu. Hatustahili, isipokuwa tunastahilishwa utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa ujio wa Mwokozi. Tunastahilishwa utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa msamaha na upatanisho ambao Bwana wetu Yesu Kristo anauweka kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu na kati yetu mtu mmoja na mwingine. Kutokana na sisi katika hali ya ubinafsi, wakati mwingine tulivuruga hayo mapatano, tulivuruga huo upendo wa Mwenyezi Mungu, tukajigombanisha na Mwenyezi Mungu na tukagombana kati yetu. Tuna sababu ya kuwa na furaha kwa sababu mpaka sasa hivi tupo jinsi tulivyo katika imani yetu, pamoja na majaribu na misukosuko ambayo imewasomba na kuwapoteza wengine katika imani, na wengine wasione kabisa uwepo wa Mwenyezi Mungu na sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu katika mahangaiko yao. Sisi tuna sababu ya kuwa na furaha kwa sababu nguvu ya Mwenyezi Mungu tunaiona ikituunganisha kwa uwepo wake kati yetu katika maisha ya jumuiya, wengine maisha ya ndoa, na sisi katika maisha ya kichungaji na katika maisha ya familia ya Kikristo. Ndugu zangu, lakini pamoja na kupiga makofi, pamoja na kuimba tufurahi, pamoja na kushangilia ujio wa Mwokozi, pamoja na uwepo wa Kristo kati yetu, chukua muda, tafakari mahusiano yako kwa matendo yako na Mwenyezi Mungu. Tafakari mahusiano yako na mwenzako wa ndoa. Tafakari mahusiano yako labda na mwanakwaya mwenzako. Na mimi nitafakari mahusiano yangu ya kichungaji na mapadri wenzangu. Tafakari mahusiano yako na mtawa mwenzako. Tafakari mahusiano yako na wafanyakazi wenzako na wanafamilia wako. Je, unaona sababu yoyote ya kuwa na furaha? Sababu ya kuwa na furaha Itatokana na kwamba una amani moyoni mwako na kila mtu unayehusiana naye. Sababu ya furaha itatokana na kwamba una utayari wa kupokea msamaha kutoka kwa mwenzako na kumsamehe mwenzako anapokukosea mara kwa mara. Hiyo itafanya furaha yako, itafanya furaha yangu kuwa halisi. Zaidi ya kupiga makofi, zaidi ya kuimba, zaidi ya kuonyesha usoni. Lakini ndani ya mioyo yetu tutakuwa na amani ya kweli, tutakuwa na furaha ya kweli, na tutaona uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwepo wa Kristo. Ndugu zangu, katika Dominika ya leo tunapoambiwa tufurahi kwamba Mwokozi anakuja, kwamba Mwokozi atakuja, kwamba Mwokozi yupo kati yetu, ni lazima swali lile ambalo makundi mbalimbali yalimwendea Kristo kumuuliza liwe swali lako na liwe swali langu. Watoza ushuru nao wakamwendea, maaskari nao wakamwendea. Wenye dhambi, mimi na wewe tunapaswa kumwendea Kristo na kumuuliza, nifanye nini? Ndugu zangu, swali hilo linaonekana kuwa ni jepesi, lakini ni swali ambalo litatokana na mtu ambaye unajitafakari mwenendo wako mbele ya Mwenyezi Mungu na mahusiano yako na wengine na hali yako ya moyo katika matendo yako, bila kujionea huruma, kutambua kwamba u mkosefu, kutambua kwamba u mdhaifu, kutambua kwamba ni mwenye dhambi. Ndipo unapoweza kama hawa waliomwendea Kristo kumuuliza, na wewe sasa hivi ukamuuliza Kristo, nifanye nini basi? Ndugu zangu, swali hilo linapaswa kuwa swali la kila mmoja wetu katika hali ya unyenyekevu wa moyo. Sio kujiuliza mwingine afanye nini, ni wewe ndiye unayetakiwa kufanya kitu, kurudisha amani ndani ya nafsi yako na kwa jirani yako, kurudisha amani kati yako na Mwenyezi Mungu. Ni wewe ndiye unayepaswa kubadilika, ni wewe ndiye unayepaswa kumrudia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika Injili tunaambiwa juu ya ubatizo wa Kristo. Ni ubatizo wa maji na moto, ni ubatizo wa kutufanya kuwa wapya. Tunaambiwa Kristo anamalizia, Yohane Mbatizaji anamalizia kwa kusema, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake. Ndugu zangu, furaha ya kweli tunayopaswa kuwa nayo leo hii na katika siku zijazo kwa ujio wa Mwokozi ni lazima ziweke wazi mioyo yetu, kuondoa vikwazo vya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, tupate kuwa mfano wa ngano bora, tupate kuwa hazina ya Mwenyezi Mungu ya utakatifu. Ndugu zangu, tukiangalia mahusiano yetu, iwe nyinyi wengine katika maisha ya ndoa ama uchumba, sengine katika maisha ya jumuiya, unajikuta kwamba bado unahangaika kutafuta furaha, bado unahangaika kutafuta amani. Na ndio maana wengine wanakimbia familia, Wengine mnakimbia ndoa, mwingine anaona bora aende akakae peke yake kwa muda, labda baharini. Mwingine anaona bora aende akakae sijui baa anywe pombe. Mwingine anasema ngoja niende nikaogelee nipate utulivu na amani. Ndugu zangu, hizo zote sio suluhisho la furaha katika maisha. Hivyo ni vitu ambavyo ni kama tranquilizers, ni kama vitu ambavyo vinajaribu kuficha maumivu halisi ambayo yataendelea kuwepo. Ni kama mfano wa ganzi tu wakati wa kung'oa jino, na inapita na maumivu yatarudi. Furaha ya kweli ni kubadilisha mwenendo wako na sio mwenendo wa mwenzako katika nafasi ya kwanza. Kubadilisha mwenendo wako, kuiga mfano wa maisha ya Kristo mwenyewe, ya uvumilivu, maisha ya msamaha, kuwapokea wengine, kuwa mwazi kutoka ndani ya nafsi yako kwa mwenzako. Furaha yako na furaha yangu katika hali ya namna hiyo ndio inakuwa halisi. Na hivi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie furaha ya kweli, na furaha ya kweli ni kuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu kama anavyotuambia Zefania katika somo la kwanza, kwamba anawaambia watu waone kwamba Mungu yupo, iwe ni katika hali ya kiuchumi. Ndugu zangu, tunaweza tukadhani kwamba tunaweza tukapata furaha ya kweli katika vitu vingi vya ulimwengu. Lakini hata Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu na kumweka katika bustani ya Edeni, ambayo ilikuwa kila kitu alichohitaji kumpa furaha na amani, lakini Adamu hakuona kwamba furaha yake inakamilika katika vitu hivi. Kuna wengine mmeendelea kujidanganya kwamba katika kuachana na mwenzako, katika kumwekea mwenzako kisogo, utatafuta amani sehemu nyingine. Yote hayo yanakuwa ni mahangaiko ya upotofu na huwezi ukapata amani ya kweli. Amani ya kweli unapaswa kumuona Mwenyezi Mungu katika mwenzako. Amani ya kweli inapaswa kuwa kwa mfano wa Kristo, kuwapokea wengine walivyo. Ndugu zangu, maisha yana huzuni na furaha, lakini katika hali zote hizo uweze kumuona Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba hakuna chochote cha ulimwengu kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Na ndio sababu ya ujio wa Kristo kwetu sisi. Ndugu zangu, narudia nikimalizia, muulize Mwenyezi Mungu, napata muda Mwenyezi Mungu akujibu nini cha kufanya ili furaha yako iweze kuwa halisi na matendo yako yaweze kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuishi na amani na kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo.